Mimi huwa nachelewa kuona matukio, hasa matukio ambayo hayanihusu direct. Nachelewa sana kuona. Mi ni mfuasi wa social media, lakini sio mfuatiliaji sana wa mambo kwenye social media. Kuna mambo naweza nikajikuta siku ya pili au ya tatu jambo limetrend, lakini mimi nakuwa wa mwisho kulijua. Kwa hiyo hata hili nimeliona na jana nimeona limeandikwa andikwa, nimesikia tamko. Cha kusema cha kwanza, kila jambo linaendana na nia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi yake mashuhuri, anasema innamal a'malu binniyati. Nitaje tu huo mstari mmoja. Hakika ya kila jambo, tafsiri ya kawaida yani ambayo kila mtu ataelewa, kila jambo inategemea na nia yako. Nia yako ni ipi? Nimeona utetezi wa kwamba ile ni sanaa, it's fine. Kama nia yao ni sanaa, it's fine. Kama nia yao kweli ni sanaa, it's fine. And kama nia yao kwa ajili ya kudhalilisha watu, wao ndo wanaijua. Innamal a'malu binniyat, kile walichokusudia ndicho ambacho atakacholipwa. Kama nia yao sanaa, basi sawa, lakini kama nia yao kudhalilisha watu, basi sawa. Na niweke vizuri, na jamaa amenitumia bwana, hivi wewe bado ungekuwa msemaji? Nikamwambia mimi sitaki kuingia na sipo hapa wala sitakubali kulalamika. Mimi sio mtu wa kucomplain. Mimi kama walikusudia Haji kunidhalilisha, kwangu mimi hainisumbui. Kama walikusudia, nimesema hainisumbui kwa sababu sijawahi kuhangaishwa na kudhalilishwa, wala sijawahi kulalamika wala kushtaki mahali popote. Kuna wengine utakuta wanaandika mtu, wewe unaweza ukisema unaenda kulalamika. Mimi nisha kulalamika. Mimi katika maisha yangu kitu cha mwisho kulalamika. Mimi silalamiki, mimi nakwenda tu. Kwa hiyo waache, kama walifanya kwa ajili ya art, Mungu ndo anajua. Kama walifanya kwa ajili ya kumdhalilisha yeyote au kudhalilisha jamii hiyo, kwa sababu kila jambo lina hukumu yake. Mungu wakati mwingine hukumu nyingi amesema atatupatia siku ya Kiyama, lakini kuna nyingine analipa hapa hapa tu, wala acheleweshi. Kama nia yao haikuwa sanaa, wao ndo wanaijua wanaofanya, yani iko katika nafsi zao. Nafsi zao ndio zinatambua, sio sisi, sio mimi, sio wewe. Waliofanya ndio nafsi zao zinatambua. Mwaka jana walifanya tukio linalofanana na hilo. Kabla hukumu ya kiungu, hukumu ya kibinadamu, Yanga akashinda kila kikombe. Ile ni hukumu tu, hakuna jambo lingine. Na kama walifanya mwaka huu kwa nia mbaya, yani hukumu ya kibinadamu itafanyika msimu huu. Huyo ndo Mungu. Mungu wala kuna wakati acheleweshi malipo. Nia zao ndio zitakazohukumu. Nawaambia, mwaka jana niliwaambia walipofanya kitendo kile, nikawaambia adhabu ya kwanza itakuwa msimu huu, tutawalipa. Na kama mwaka huu walifanya kwa nia ya sanaa, haitalipa. Lakini kama walifanya kwa nia ya kumdhalilisha binadamu, na wahakikishia malipo ya mwaka huu yatakuwa mabaya kuliko mwaka jana. Tusubiri nia zao, Mungu atazipambanua tutakapofika Mei inshallah.
Haji, tunafahamu sasa hivi.
Mimi ukiniuliza, mimi ni muumini wa adhabu, hata kama sikustahili kwa adhabu. Sababu mimi naamini sikustahili, yani nilionewa, na kila mtu anajua kwamba sikumtukana mtu, sikumfokea yeyote, yani hakuna tusi nilolitoa. Na wakati wa kutoa hukumu ile, kamati ilisema very clear, hakukuwa na matusi. Kwa hiyo nilishangaa adhabu ikawa kubwa kwa kupishana lugha mimi na rais, tena akianza yeye kuni provoke, lakini nikasema acha twende. Kinachoniuma mimi sio kukaa nje ya football, ni matendo ninayofanyiwa baada ya kufungiwa. Achana na kwamba wenzangu wote waliofungiwa wanaruhusiwa kwenda mpirani kasoro Haji Manara. Kinachoniumiza hata biashara zangu, yani ni wakiona na endorsement wanakwenda, hatuwezi kushirikiana na mimi, makampuni makubwa yamezuiwa. Hili kibinadamu linanichoma.
Kwa sababu halihusiani. Yani mimi mpira wangu, kazi yangu, kwa mfano hapa Kenya Commercial, si ajabu kesho wakafuatwa. Why mnadili na Haji? Si ajabu. Na taasisi yani ndio kuisemea Haji. Hiyo ndio kinachoniuma mimi kama binadamu. Haihusiani. Yaani mimi huwezi kunihusisha kufungiwa kwangu, unanizuia kwa mpirani. Unaingiliaje biashara zangu? Lakini hicho kinachoniuma, kinachonishangaza ni ukimya wa serikali. Kwamba hawaoni kwamba mimi haya ninaofanyiwa. Yaani ukimya, mimi nafanyiwa hivi na wanajua na nishalalamika. Viongozi wote nishawaambia, mawaziri wote nimewambia. Sasa nimefungiwa, nimekubali, si nimekaa pembeni. Vipi mnaingilia kwa biashara zangu? Kwa nataka sasa nia ilikuwa ni kufungia au Haji afe njaa? Sababu kama kunifungia mmenifungia. Wote waliofungiwa wenzangu wanakwenda mipirani. Mimi mnanizuia, nimekubali. Lakini sasa mnaingilia biashara zangu. Yaani inahusiana vipi kwa Haji balozi wa kampuni fulani? Inahusiana vipi na kufungiwa kwangu? Yaani inahusiana vipi? Sasa serikali kukaa kimya, maana yake mnaruhusu watu wanaonewa. Hii mimi kusema kweli inanishangaza. Mimi ni pro government, yani ni mtu ambaye ni mtetezi na nyinyi wote mnajua. Mimi ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi, nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa kama Haji anafanywa haya, hawa watu wengine wa kawaida itakuwaje? Yaani mimi nadhulumiwa, wote mnajua. Tukio lile limefanyika mbele ya viongozi wakubwa wa nchi wakiwemo Arusha, wakuu wa mikoa walikuwa pale, mawaziri wapo, wanajua fika Haji alionewa. Serikali ingefanya utafiti, basi mmesharuhusu mimi nifungiwe. Sasa naingiliwa mpaka katika mambo yangu binafsi. Mimi saishi vipi sasa? Maana yake mimi sio Mtanzania. Hivi unamfungia mtu, wenzio wote uliowafungia wanakwenda mipirani, tena nasafiri nao, viongozi wa TFF wanasafiri nao. Lakini Haji hata akifanya press ya Alikiba na Samatta, siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo linatoka andiko refu kwamba hatakiwi. Yaani unaenda kwenye issue ya Alikiba na Samatta kwa nia njema ya kupromote jambo la kijamii. Wale walikuwa na jambo jema la kinchi, wamesaidia jamii ya watoto wenye matatizo. Mimi nimekwenda pale kama kuwasemea, kupush na kutafuta misaada ya kuweza kusaidia. Mchana huo wanaweza press, wanatoa press release wakiwatisha msijihusishe na. Lakini kuna watu waliowafungia wanaenda nao viwanjani, wanakaa nao meza moja. Sasa hayo yote 9, 10, mnaniingiliaje katika biashara zangu? Yaani endorsement zangu zinahusiana vipi? Sio binadamu. Niache miaka miwili kwani mingi? Mbona nimekaa mwaka mmoja? Si huu mwaka wa pili unaishi. Lakini mnakwenda mpaka mnataka yani furaha yao sio Haji kufungiwa. Furaha yao hadi siku moja awapigie simu na shida ya 100,000. Never ever. Mimi mpambanaji, mimi sitaomba mtu. Napambana, biashara zangu zitakwenda na nalima kweli kweli sasa hivi. Kadri walivyonifungia nimehamia shamba, nalima kuliko Mswahili yote. Tikiti maji ya Dar es Salaam unakula wote 90% naleta mimi. Guys, kwaherini.